Wazee, vijana, kina baba, kina mama, Allah atakulipeni katika hili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, leo ni siku yetu ya mwisho, tutaifunga pia na dua yetu ya maji. Tutakupeni matumizi ya maji hayo, mtakwenda kutumiaje. Kuna ujumbe ambao unahitaji. Mtume akamwambia maneno haya, na wewe yasikilize Muislamu, ndugu yangu. Alimwambia, aturidu antalina qalbaka watadruka hajatuka. Mtume anamuuliza yule bwana, je, unataka moyo wako uwe laini na haja zako zile ulizokuwa nazo katika moyo wako, katika nafsi yako, matatizo yako Allah ayatimize, akukidhie, ayaondoe, akupe haja zako. Unataka hilo? Yule bwana akasema, bala ya Rasulullah, ndiyo ewe mjumbe wa Allah, mimi nahitaji moyo huu uwe laini, nahitaji mambo yangu yawe, haja zangu ziwe. Mtume akamwambia maneno yafuatayo, akamalizia akasema, irhamu yatim, la kwanza mhurumie yatima, wa at'im taamaka, na mlishe yatima kile chakula chako unachokula wewe. Ikiwa wewe unakula wali na samaki, mlishe yatima wali na samaki. Ikiwa wewe unakula ugali, ndio mlishe yatima. Wamsah rasahu, nafuta kichwa chake yatima. Mtume anamwambia talina kalbaka, moyo wako utakuwa laini, watadruka hajatuka, na haja zako zitakuwa. Hayo ndiyo maneno ya Mtume Muhammad. Leo watu wangapi tunawanyanyasa mayatima? Watu wangapi tunabughudhi mayatima? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi umemuona yule ambaye anaikadhibisha dini, anapinga dini? Fadhalika alladhi yaduu lyatim, basi mpingaji wa dini anayekadhibisha dini ni yule ambaye anayewanyanyasa na kuwasukuma mayatima. Allah anamwambia Mtume, yasalunaka.